Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Mama Hadija leo tuko naye, tumemdaka hapa, tumembamba. Tunataka aweze kutuelezea ile ishu ya yeye na Mama Hasani, mgogoro wao ule. Mama Hasani amekwenda Ngende na yeye anatuambia amekwenda Mwanalumango. Sasa huko, ngoja tuende moja kwa moja Mama Hadija aweze kutuambia. Mama Hadija, habari?
Salama.
Habari ya muda?
Nzuri.
Naweza nikasema shikamoo.
Marahaba.
Okay, Mama Hadija, umekuwa adimu sana toka walivyokuadhiri, sijui nisema wamekuadhiri, unisamee tu, au walivyokukuta na mambo yako yale. Sasa hivi umekuwa kimya sana, shida ni nini?
Shida sio kwamba nimekaa kimya au nimekaa kizembe, hapana.
Ndio. Mm.
Shida nimerudishiwa pigo.
Mm. Mm.
Yaani pigo nilirudishiwa, wanataka kumteketeza mwanangu.
Mm. Aha.
Anataka mama Hasani anataka kunilipizia kisasi kuhusu Hadija.
Mm.
Anataka kuniulia Hadija. Yaani kila anapogusa kutaka kutoa kafara anashindwa, yaani anahangaika.
Mm. Mm. Kwa hiyo Hadija naye anafanya kitu kibaya.
Mama Hasani. Hadija yani hapa katikati, si ndio maana mkoa mtuoni wote, mimi na mwanangu.
Mm. Mm.
Yaani mwanangu anaumwa na bado hali yake sio nzuri kivile.
Yes. Kwa hiyo Hadija anaumwa nini saizi?
Hali yake sio nzuri, yani hata hakijulikani, ni mauzauza tu hayo, hayajulikani anaumwa kitu gani. Hata ukienda hospitali pia dokta hajui.
Ah.
Yaani sayansi iliyopitiliza anachoumwa.
Okay, sawa. Umefanya jitihada gani sasa kuhakikisha unaweza kumwokoa mwanao?
Nimepambana mpaka sasa nimerudi kidogo, hali yake mwanangu ina muonekano, kashindwa yule mama.
Mm. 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 Okay, umepambanaje?
Nimepambana, nimeenda zangu huko Mwanalumango, nimeenda kusema na mizimu, nimeenda kukaa huko huko kwenye mizimu pamoja na mwanangu ili mwanangu apate afueni.
Mm. Mm.
Kwa sababu mama Hasani anachotaka yeye, yeye bado alikuwa na tamaa ya mali.
Mm. Mm. Mm.
Kasema unataka kuniulia mwanangu, kwa hiyo sasa hivi na mimi ngoja nikuulie mwanangu. Kwa hiyo mwanangu mimi kiukweli hamwezi, kwa sababu huyu mtoto ni wa mizimu, hamwezi.
Mm. Mm. Oho. Na vipi ye Hadija mara nyingi tunamuona anakuwa ni mtu asiyekuwa na misimamo. Kuna muda alikuwa ni mtu wa kanisani, sasa hivi unatuambia umemrudisha tena Mwanalumango. Mwanalumango huko ameenda kufanya nini sasa? Au kuna kanisa pia huko Mwanalumango?
Kanisa wapi?
Mm.
Mwanangu simpeleka kanisani kwa sababu huyu hata akienda kanisani huyu ni mtoto wa mizimu.
Mm.
Yaani kanisani hapa husiani kabisa. Na angeendelea kwenda kanisani na ningempoteza kiukweli.
Mm. Oho.
Ikabidi tu nirudi kule kule.
Mm.
Nikaiombe sana ndo nimenisaidia kiukweli. Sasa hivi kama mwanangu karudi katika hali yake, lakini ndo hivyo hivyo tunaishi. Ila mama Hasani sasa hivi anatapatapa.
Mm. Okay, sawa sawa.
Ana maajabu.
Mm. Sawa. Mwanalumango ulivyoenda, nini haswa ambacho umekifanya kwa ajili ya kuweza kuhakikisha mwanao anapona?
Kule nimeenda kujipanga kwanza.
Mm.
Yaani kule nimeenda kujipanga.
Mm.
Sasa hivi sasa alikuwa ananiona mimi mzembe mzembe.
Mm.
Ila sasa hivi mimi nina moto. Nina moto hatari.
Yes.
Yaani haniwezi. Yaani nimeenda kujipanga huko na nikaenda kumfunga funga mwanangu.
Eh.
Yaani hata lolote atakalomrushia hawezi kumpata.
Mm.
Atahangaika tu.
Unatuambia mwanao anaumwa na umempeleka Mwanalumango. Kuna hospitali kule au kuna nini?
Simekwambia hapo awali nimepeleka kwenye mizimu. Sisi tuna mizimu yetu.
Ah. Sawa. Kwa hiyo mmeenda kumpiga chale za kutosha au umetumia mbinu gani kuhakikisha mwanao anakaa sawa?
Huko kuna manyungu nyungu tu, anafukizwa manyungu hivyo, yani ndio hivyo hivyo tu, tiba za kiasili.
Mm. I say, pole sana. Na vipi sasa mara baada ya kuweza kufika kwenye tiba zake zile za asili huko Mwanalumango, mtaalamu aliwaambia shida haswa ni nini?
Shida haswa ni mama Hasani anataka kunilipisia kisasi, amtoe kafara Hadija.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hawezi, nikashindwa, nimemuwahi.
Yeah. Lakini ubaya wewe ndio uliuanza. Kwa nini ulianza kufanya vile kwa mwanae Hassan ili hali unajua kabisa kwamba hiki ninachokifanya kinaweza kikanirudia mimi baadaye?
Yale ilikuwa ni makubaliano yetu mimi na yeye.
Mm. Yes.
Lakini sasa yeye kaeka tamaa, anataka yeye apate azidi.
Eh.
Wakati utajiri ulikuwa unaanzia kwangu ndio unafuata kwake. Sasa yeye alikuwa hiyo haitaki, anataka uanzie kwake. Ni hapo tu ndio tulikuwa tunabishana.
Na wewe kwa nini usitake uanzie kwake?
Alikuwa ikupangwa hivyo. Ingekuwa ianzie kwake ingebidi iwe kama mambo mengine, yani ashiriki tendo na mwanae.
Eh.
Ndo ungeanzia kwake. Sasa yeye kaona ile atashindwa.
Aha, kwa hiyo kumbe alitakiwa aweze kufanya mapenzi na mwanaye, lakini ikashindikana, ikabidi akutumie wewe.
Sasa na akaa analeta utata, anataka eti uanzie kwake. Inaanzaje kwa mfano?
Unajua mimi nilikuwa sielewi, mama mtu mzima anaolewa na kijana mdogo kabisa. Kumbe wewe ulikuwa unamsaidia yule, ilitakiwa yule amoe mama yake, lakini sasa baadaye vile aje kwako ili utajiri upatikane.
Ndio. Sasa nashangaa anaanza, oh nitakumbua sijui nini, sijui nini, maneno kibao hata simuelewi yule mama. Sasa hivi anahangaika. Litamfika kubwa zaidi ya lile.
Mbona wewe ulikuwa huyaweki wazi haya, unakuja kuyasema sasa hivi?
Kwa sababu amenifika kooni.
Eh.
Kila siku nazushiwa, oh mama Hadija sijui kitu gani sijui nini.
Eh.
Mimi nimechoka.
I see. Okay, sawa. Na mara baada sasa kutorosha huo utajiri ambao mlikuwa mnauweka wote, sasa hivi mmehamia katika upande wa pili wa kuanza kusuguana, mara huyu kutibu mwanae na huyu kutibu mwanae. Hamjakata mara moja kuweza kuangalia kuwa pamoja, mjue mnasolve vipi haya matatizo?
Tukae wapi? Mimi na yeye hatuwezi kukaa tena.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye sasa hivi anasema yeye ni jeshi la mtu mmoja. Yeye sasa hivi anapambana, kashindwa kumtoa huyo mkwe wake na huyo mwanae. Maana sasa hivi ana hatihati, yani Hasani hatihati yoyote anaweza akafa. Maana anaweza akamtoa. Maana naona kwa naniliu kwa nani, kwa Latifa naona kama kashindwa sasa hivi, hamuwezi. Maana anataka kuwatoa kafara wale wote wawili, yeye pamoja na huyo mume wake na huyo Latifa.
Sasa wewe tunakufahamu wewe ndo konki na tunakujua wewe umefuzu vigezo kule kwenye mafunzo ya uchawi. Anakushindwa vipi sasa huyu Mama Hasani na wewe ndo ulimfundisha kwenye hiyo imani yenu, dini yenu ya kiganga?
Yule alinizidi tu, alienda kujiongezea, yani kama si unajua kutaka kumgeuka mtu.
Yeah.
Yani alinigeukia.
Yeah.
Yani kama kanizunguka.
Aha.
Yani kazidi vyeo, yani akaja kanizidi vyeo ndo ikatokea kama lile. Lakini sasa hivi nimerudi kivingine, atapambana sana.
Kwa hiyo ulikuwa unamueleza kila kitu ambacho unakifanya, baadaye anakuja ame take over.
Akaja akanigeukia. Si unajua binadamu wana roho za ajabu, yani roho yake ina tamaa sana yule mama.
Okay. Sawa. Na sasa hivi sasa Hadija, mara baada ya kuweza kuanza kujisikia vizuri vizuri, umechukua jitihada gani za kuhakikisha unaweza kurejea mjini?
Yaani jitihada sasa hivi ninayoifanya, kwanza sasa hivi wala hawana mawasiliano mazuri. Mama Salama na mama yake Latifa mawasiliano hawana. Kwa sababu Mama Salama anajikuta yeye anajifanya yeye sijui ni mganga, sijui mimi nashindwa hata kumuelewa yule mama, ni mwanga, ni mchawi, ni mganga, mimi hata simuelewi. Maana hajulikani ana cheo gani hapa mjini. Maana pale anamchanganya Mungu. Kwenye umbea yeye yupo.
Yumo.
Kwenye sijui nini yeye yupo. Anamchanganya Mungu hata haeleweki yuko wapi yule. Yaani yule anajifanya yeye kwenda kumpelekea dawa Latifa pasipokuwa na niniliu na sababu. Na Latifa yeye kwa vile hana akili, ninaona sawa tu. Anapokea ajui. Yule pale yule mama ana tekniki anamtaka Hasani.
Naam.
Yule mimi nishamuona tokea hapo mwanzo.
Okay. Kwa hiyo kumbe anajitongozesha.
Yani anajitongozesha kila akifanya dawa sasa kama vinambumia fulani, sasa anataka amfifize yule Latifa, na Latifa na vile hana akili anamfatafata tu ajiongezi.
Sawa. Unaweza ukatuachia neno gani la mwisho sasa hivi wakati tunakaribia kuweza kumaliza, hususan katika haya mambo ambayo yanakuta watu wawili?
Yaani mimi nataka kumwambia tu Mama Hasani, yeye kama anamtoa kafara amtoe mwanae, asiniingilie kabisa kwenye familia yangu, kwa sababu ananichokoza sehemu nyingine. Kote huko kashaniingilia, lakini sasa hivi naona ananitia vidole vya macho.
Okay.
Na mimi nimejipanga. Sio naona nimekaa kizembe, nimeenda huko nimekaa kizembe, nimejipanga, yani nimerudi nimejipanga.
Okay, amejipanga. Sidhani amekaa kizembe kama ambavyo tunaweza kumwangalia, ndivyo ambavyo anamaliza Mama Hadija, na anakupa warning Mama Hasani, ujaribu kufanya vile ambavyo anataka, usifanye vile ambavyo unaweza kuhitaji wewe. Kama unataka kwanza kuweza kutembelea katika chaneli yetu, ni kuomba bonyeza button nyekundu hapo chini upate kusubscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.